Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Jalla waala, kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Na kisha tuzingatie kwamba khutbatuna alyawm anil baraka, sayakun anil baraka. Sanatakallam fi thalathati nuqat. Ayuha awwaluha ma hiya albaraka, والثاني لماذا نتكلم عن البركة، والثالثة أسباب حصول البركات. Tutazungumza nukta tatu ndugu zangu katika muda huu mchache. Nukta ya kwanza ni kujiuliza nini maana ya baraka. Neno baraka maana yake nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu Jalla waala akalitaja mara nyingi na Qur'ani neno baraka, mpaka akalinasibisha baraka hii na yeye mwenyewe, akalinasibisha baraka na Qur'ani tukufu, kitabun anzalnahu mubarakun, bali baraka akanasibisha na sehemu zilizokuwa njema, fil buq'ati mubaraka. Baraka akanasibisha na watu wema, kama alivyosema Isa alayhi salam, waja'alani mubarakan ainama kunt wa halumma jara. Nini baraka? Na nukta ya pili tutazungumza kwa nini hasa tuzungumze neno baraka, kwa sababu gani, kuna umuhimu gani? Na tatu tutaangalia as-sunna, al-Qur'ani was-sunna, Qur'ani nasemaje na Mtume anasemaje juu ya sababu ambazo sisi Waislamu tukishikamana nazo tutapata baraka. Nukta zetu tatu insha Allah ndizo ambazo tutakuwa tunazungumza leo. Awalan, ma hiya albaraka? Baraka maana yake nini? Albaraka thubutu alkhairi, hiya thubutu alkhairi fi shay'in. Baraka maana yake ni kutokea thubutu alkhairi alilahi fi shay'in, ni kutokea mambo kheri ambazo Mwenyezi Mungu amesababisha katika jambo fulani. Inatokea mambo ya kheri ndani yake. Idha waqa'at fi qalilin kafarat, kheri hizi zikitoka katika jambo ambalo chache, kitu kidogo sana, inasababisha jambo lile linakuwa kubwa. Wa idha waqa'at fi kathirin kathura naf'uhu, na baraka ikitoka katika jambo ambalo ni jingi kubwa, basi manufaa yake nayo yanakuwa makubwa. Hakadha, namna hii ndivyo ulama umma walivyotueleza nini maana ya neno baraka. Ni kheri anayoisababisha Mwenyezi Mungu katika jambo ambalo jambo lile likiwa dogo linakuwa kubwa, likiwa kubwa linakuwa na manufaa makubwa sana, wa hakadha. Hii ndio maana baraka. Walimadha atakallamu anil baraka? Kwa nini tuzungumze juu ya neno hili baraka? Kwa sababu ndugu zangu, kila mmoja katika sisi Waislamu wa leo analia kwa namna yake, analia kilio chake. Kuna mtu analia kwa sababu hajapata mke bado mpaka hii leo, kakosa baraka ya kupata uwezo wa kuoa mke. Kuna mtu analia sasa hivi ana mke hajapata mtoto miaka kadha, kwa sababu Allah Jalla waala hakutia baraka katika ndoa yake, hana mtoto. Kuna mwingine kapata watoto wawili, watatu, mpaka nne, mpaka watano, lakini mpaka muda huu analia, watoto wanamtesa, watoto wanamsumbua, pengine kisha kuwa mtu mzima, watoto washasoma, wana kazi zao, watoto sita au saba, hakuna hata mtoto mmoja anayemwangalia baba yake biaini rahma, kwa jicho la kumtazama na kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu watoto wale hawana baraka. Baba mtu mzima kawa taabani, anahangaika huku na huku, watoto wapo kila mmoja nyumbani kwake na habari yake. Kwa nini? Hakuna baraka, hakuna baraka. Imekuwa kama vile Allah alivyosema, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum inama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha. Usishangae sana ukiona mtu ana mali nyingi, mtu ana watoto wengi, sikushughulishe. Pengine kapewa hiyo maksudi ili apate kuteseka hapa duniani, watoto wake wamtese kweli kweli, kwa sababu hana baraka.
Mwingine kapata mke na tangu kupata mke imekuwa kwa shughuli, hali ya kashiba, hendi ya karudi, kila mara wife anakuambia kantuma, wife kanaambia nakwambia, unajua sisi tuna wake, unajua sisi tumeoa, mimi nina nyumba, mimi ehe. Tangu kaoa imekuwa sasa mpaka ibada zake vurugu vurugu, nafasi hana, mke hana baraka na yeye yule. Mwingine kapata mali nyingi kabisa, lakini ndio maana unaona Waislamu wengi Tanzania wapo, lakini wale wanaotoa katika njia za kheri wachache, wengi wamezama katika majali shari, sehemu za mbaya mbaya, katika makamari, katika mipira, katika madudi gani, katika tarabu, katika shughuli le, kwa sababu mali yao haina baraka, haina baraka mali ile. Na ndio ile Allah alisema kwamba hii mali hii ya kumtesa huyu, sasa imekuwa mtihani. Mwingine kaishi miaka kadhaa, labda 50 60, lakini ukimuona kama akafika miaka 5 tu, umri wake wote akiulizwa na Mwenyezi Mungu, hii umri wako umefanya nini? Hajui hata kusema, maskini ya Mungu. Anakwenda akirudi duniani tu, hana lolote faida hata moja, anajaza dunia kwa amali mbaya tu, kwa sababu umri wake hauna baraka. Alimamu Nawawi rahimahullah ameandika vitabu zaidi ya 50. Ameishi miaka mingapi? Miaka 44, 45. Angalia, miaka 45 kaandika vitabu 50 ambavyo wewe una miaka 80 hata kimoja hujaweza kukisoma ukakimaliza, wala hujaweza kukisoma angalau ukakihifadhi, wala vingine kama jina huvijui. Le, kwa sababu umri wako ulikuwa na baraka. Uthman ibn Affan radhiallahu anhu alikuwa na mali ambayo kwamba akitoa kila katika njia ya kheri, yasemekana mpaka sasa mali yake baada ya miaka 1400 na kitu, mali inazidi kumuingizia pesa, kumuingizia faida mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mali ina baraka ile. Leo tajiri mmoja anajenga msikiti kama huu unasimamia, wako wapi wengine? Mbona matajiri wengi wa Kiislamu wako wapi? Mali zao hazina baraka, ndugu yangu, mali zao hazina baraka. Khalid Ibn al-Walid amepigana vita vingapi? Au Amr ibn al-As, karibu vita 200 vya jihadi, vita 200. Mtu kaishi miaka 54, vita 200. Mimi na wewe hata nusu ya vita hatujapigana, na tuna miaka 50 na 60 tunakwenda sasa, nusu ya vita hatujapigana. Laisa indana baraka, hatuna baraka, hatuna baraka. Alimamu Ghazali rahmatullahi alayhi ameishi miaka mingapi? 50 na kitu, lakini kaandika vitu, kaacha hapa duniani mambo si kawaida, kaacha turathi kubwa mno, kwa sababu umri wako ulikuwa na baraka, umri wake. Albaraka kad takun fi lilmi au fi lmal au fi lwaladi au fi zauja. Katika kila neema Allah aliyokupa inaweza baraka kuwemo, inaweza baraka sikuwemo. Kwa hiyo umuhimu wa mada hii au nukta hii ni kwamba tuzinduke Waislamu, mali tunazo. Kuna watu wametakhariji, wamekwenda nje, wamekwenda kusoma sehemu mbalimbali, lakini wakirudi huku, angalia matunda ya elimu zao ni nini. Anahangaika mtu katika ardhi tu, kenda kenda, hakuna moja alilofanya. Akiulizwa wanafunzi wako wako wapi, vipi elimu yako umeitoa, hakuna. Ujanja ujanja, nakwenda narudi, hakuna kitu. Kwa sababu nani? Sababu elimu haina baraka aliyokuwa nayo. Lazima watu tufahamu, ndugu zangu Waislamu, aweza mtu akawa na mali ndogo sana, lakini akatoa lillahi, Allah jalla waala mali ile akaitia baraka na ikamsaidia mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu, mali ndogo tu. Na yule aliyokuwa na mamilionea akafa hali yako muflis. Kwa sababu gani? Hamna baraka. Vijana wa kileo, kila unayemwona unamkuta nje hapo anaulizia dawa za kuongeza nguvu za kiume. Hakuna baraka, hakuna baraka. Kila mwenye meza hapo ukisogea anakuambia hii inasaidia ile, hii na kuna baraka. Sasa hivi ukiamka hata hujafumba macho tano kwa saa 7 mchana, hii kusha kucha kusha kucha, hakuna baraka. Sasa ndugu zangu, hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu mali tunazo, matajiri tunao, maulamaa, watu waliosoma waliokwenda nje wakatakharaji katika ma university wengi tunao. Tunaweza kujenga mavyuo chungu zima na mashekhe wakakuwepo kusomesha, lakini kwa sababu ya kukosa baraka.
Matajiri hawajitambui, maulama hawa ndio wanakwenda mbio tu. Imekuwa umma hauna mwelekeo. Kwa sababu gani? Ya kukosa baraka. Huu ndio umuhimu wa baraka. Huu ndio umuhimu wa baraka. Sasa twende katika nukta ya tatu ambayo ndio nukta muhimu sana. Asbab husuli baraka. Sababu au mambo ambayo ukiyafanya utapata baraka za Mwenyezi Mungu. Haya ukiyashika ukiyafanya kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Sunna, si maneno ya kupangwa na mtu, la, Allah mwenyewe Jalla waala ndio alisema ndani ya Qur'ani. Jambo la kwanza kabisa ndugu zangu, at-taqwa. At-taqwa, ucha Mungu. Ucha Mungu ndio kila kitu, na ndio maana kila khatibu akipanda juu ya membar anawaambia wale wanaohutubia, usikum wa nafsi ya awalan bitaqwallah, na kuhusieni jambo la kwanza kabisa muumche Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza kabisa kumcha Mungu. Bila ucha Mungu hakuna kitu kitapatikana. Na kwani tujiulize, je, nini maana ya ucha Mungu? Tafsiri ziko nyingi, lakini tuseme tafsiri ndogo ambayo kila mmoja atafahamu. At-taqwa an ta'mala bi ta'ati Allah ala nuri min Allah tarju thawab Allah. Khalas. At-taqwa, ucha Mungu, an ta'mala ni kufanya amali zako zote, muamala wako, umelala, umeamka, umeuza, umenunua, umeoa, umeolewa, umefanya mkataba kwa ajili ya Allah. Tena ala nuri min Allah, kwa mwelekezo na muongozo wa Allah alioteremsha Qur'an, sio ufanye unavyotaka wewe, la, kwa muongozo wa Allah. Tena katika mambo yako, tarju thawab Allah, uwe unafanya kwa kutarajia thawabu za Mwenyezi Mungu. Huo ndio ucha Mungu. Huo ndio ucha Mungu. Sasa madalili, dalili gani inotueleza kwamba ucha Mungu ndiyo sababu kubwa ya kupata baraka katika uhai huu? Mwenyezi Mungu anasema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, ya laiti wale watu wa mji fulani walioangamizwa wangelimuamini Mwenyezi Mungu, wakamcha Mwenyezi Mungu, wakawa na takwa nyoyoni mwao. Allah anasema nini? Anasema la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi, tungeliwafungulia baraka. Kama wangekuwa na ucha Mungu, tungeliwafungulia baraka toka chini ardhini na toka mbinguni, kwa sababu ya ucha Mungu. Lakini walakin kadhabu, lakini watu walimkadhibisha Mwenyezi Mungu, fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Tena Allah akasema katika kuonesha kwamba ucha Mungu ndiyo sababu kubwa ya baraka, akasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule ambaye atakuwa amcha Mwenyezi Mungu, atakayemwogopa Allah Jalla waala, basi mtu kama huyo katika kila namna Mwenyezi Mungu atamtafutia sehemu ya kutoka. Kama ni tatizo atamtoa, kama ni deni atamtoa, kama ni kufungwa atamuondoa, kama ni visa, kama ni vita, kama ni itakavyokuwa tatizo lote, Mwenyezi Mungu anasema atamtafutia njia kutoka. Kwa sababu ya nini? Ucha Mungu. Idhan, sababu ya kwanza ya takwa ya albaraka ni kuwa na ucha Mungu. Na ucha Mungu ni jambo gumu, maanake unatakiwa kila mara umtangulize mbele Mwenyezi Mungu. Kila mara. Mathalan, kaja nduguyo kakutukana, basi muweke mbele Mungu. Mungu anasema nini? Wa intafu watasfahu khairun lakum, ukimsamehe na ukatupilia mbali, hiyo ni bora kwako. Mungu anakuambia hivi. Sasa nafsi yako sema, nafsi yangu achana na haya, Mungu ananikataza kulipa kisasi, asema amenisamehe, nasamehe kwa ajili ya Allah. Ucha Mungu ndio huo sasa. Huo ndio ucha Mungu. Mwingine kakudhulumu, basi Mtume anasema unaangalia Allah anasema nini? Unsur akhaka dhaliman au madhluma. Huo ndio ucha Mungu. Ucha Mungu usifate nafsi yako. Nafsi mara zote na kupeleka pabaya. Inna nafsa la ammaratun bisui illa ma rahima rabbi. Kwa hiyo lazima ufuate mwenendo wa Mwenyezi Mungu, nuru yake, sunna zake. Sunna ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni njia alokuwekea katika maisha. Hapo utapata huo utapata hizo baraka ambazo Mwenyezi Mungu Jalla Waala amestaja. Allah akasema sehemu nyingine, Wa in law istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Wa an law istaqamu, ya laiti kama watu wangesimama katika njia sawa sawa, ndio ucha Mungu wenyewe, basi la asqainahum, tungeliwanyenyezea ma'an ghadaqa, manake baraka, manake mvua yenye baraka, sio ya maangamizi. Ndugu yangu, ndugu zangu, hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, qira'atul Quran al-Karim, ni kusoma Quran tukufu. Anaweza mtu akawa na mambo yenyewe madogo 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 madogo, ndio Mungu aliwasema hayo. Hayo ndio aliwasema. Hukuambiwa ukajiue nafsi yako ukajilipue, wewe sio ucha Mungu, hutaki baraka namna yale mambo madogo na madogo, hayo hayo ndio Mungu aliyosema. Mwenyezi Mungu anasema nini? Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, na hichi kitabu tumekuteremshieni chenye baraka. Chenye baraka kitabu hichi. Akasema tena kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabu hichi Qur'ani ndiyo chenye baraka zote ndani yake. Al-Imam Al-Alusi rahimahullah, mufassir wa Qur'an, akaeleza nini maana aya hii, akasema kwamba unapoambiwa kitabu mubarak manake nini? Manake mubarakun ay kathiru alfaida wan naf'i lishtimalihi ala manafi'i ad-daraini wa ulumi al-awwalina wal akhirina. Subhanallah, ya kwamba unaposoma Qur'ani lakini jitahidi usisome kama kasuku, ujitahidi ufahamu maana yake ili uweze kufaidika. Ukifanya hivi, ndani yake kuna manufaa makubwa katika nyumba mbili, duniani na akhera, unapata faida kwa sababu ya Qur'ani kama utasoma. Vile vile katika hadith anasema Abi Umama Al-Bahili radiyallahu anhu, anasema nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu akisema, Iqra'ul Qur'an, someni Qur'ani, someni Qur'ani umma wangu, fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabihi, siku ya kiyama Qur'ani itakuja kumuombea kila alokuwa akisoma. Haya ni maneno ya Bwana Mtume al-Masum, wama yantiqu anil hawa. Anazungumzia baraka ndani ya Qur'ani, siku ya kiyama utakuja kuzipata. Akasema tena Bwana Mtume, iqra'u zahrawaini, someni madude mawili, maua mawili, vitu vizuri viwili, Suratul Baqara wa Ali Imran, sura hizi mbili. Akasema sura hizi mbili siku ya kiyama zitakuja kama ghamamatani, kama wingu kubwa zito hivi, kama mwavuli mzito mkubwa hivi, kama ile miavuli ya Makka, kama vile inakuja na kufunika wewe uliokuwa ukisoma Al-Baqara na Ali Imran. Mtume akasema hivi, hadithi ya Imam Muslim. Na vile vile Mtume akasema tuhajani an ashabiha, zitakuja sura mbili hizi kuja kumsaidia, kuja kumlinda, kuja kumpa hoja, kuja kumpa nguvu yule alokuwa akizisoma, kujibu maswala na kuwathabiti mbele ya malaika wanaokuta maswala. Al-Baqara wa Ali Imran. Lakini Mtume akasema fa inna akhdhaha baraka, kuzihifadhi sura hizi mbili ni baraka. Al-Baqara wa Ali Imran. Sikiliza vizuri maneno ya Mtume. Watarakaha hasra, na kuziacha sura hizi mbili ni hasara, ndugu yangu Muislamu. Ni hasara kubwa Muislamu mzima kushindwa kuhifadhi walau sura mbili hizi za Qur'ani, pamoja na mahimizo makubwa ambayo Mtume ameyasema. Na Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan, sahaba wa Mtume aliyeishi moja Mtume, akaeleza nini maana ya al-batala. Akasema Mtume akasema wala tastati'uha al-batala, mtu ambaye ana sifa ya batala hawezi kuhifadhi Qur'an hata siku moja. Muawiya aliyemsikia Mtume anasema nini maana batala? Manini maana nini? Akasema kwamba as-sahara, wachawi, wanga, wanga. Anasema Muawiya, piga ua, hawezi hata siku moja kuhifadhi al-Baqara wala Al-Imran. Hadithi ya Abu Umama al-Bahili ambayo imo katika Sahih Muslim. Sababu ya pili ni nini? Quran al-Karim. Sababu ya tatu ndugu zangu ya kupata baraka, birrul walidain wa silatur rahimi, Kuwafanyia wema wazee wako wawili na ndugu zako waliobakia, jamaa zako. Hii ndugu zangu ni katika jambo kubwa sana. Wengi katika wale ambao tunapopata uwezo tunawatupa ndugu zetu. Allah anasema nini? Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Fahal asaitum, je, mnaonaje? Kwani si jambo tunalolijua kwenu mnatarajia? In tawallaitum, mkiondoka tu hapa mkageuka tu, antufsidu fil ardi, mkapita katika ardhi mkaanza kufanya ufisadi, na zaidi nini? Watuqatti'u arhamakum, na mkawachilia mbali, mkawatupilia mbali mjomba, shangazi, amo, ameme na bibi na wengineo wote, huna haja nao. Kisa nini? Wewe umejitosheleza, wewe una mke wako, wewe una wanao, wewe una nyumba yako. Ndugu yangu, unajifungia mwenyewe mlango wa baraka, unajifungia mwenyewe mlango wa baraka. Wallahi thumma wallahi, na wajua watu hapa ulimwenguni ambao walikuwa sawa sawa ndugu wawili, kila mmoja akapata mali sawa na mwenziwe, lakini mmoja kafungua milango ya jamaa zake akawapa kile kidogo alichokuwa nacho, wallahi Mwenyezi Mungu kampa bighairi hisab. Na mwingine kafunga mlango kwa jamaa zake akasema kwamba mimi ni mimi tu, Mwenyezi Mungu kamwacha vile vile alivyo. Kisa nini? Kamnyima baraka. Hawa watu wapo. Na silatu rahimi ni jambo lililoshikamana na Mwenyezi Mungu kabisa, kama Mtume alivyosema, man wasala rahimahu wasalahu Allah, atakayeunga udugu, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, huyu ndugu yangu kwa mama, ndugu yangu kwa baba, huyu mtoto wa bibi yangu, mtoto wa nani yangu, akawaunga, Mwenyezi Mungu naye atamuunga. Unaonaje wewe ukipata mdhamini wa Mwenyezi Mungu? Utakuwa ushafanikiwa. Na vile vile waman qata'aha, atakayekata ndugu zake, qata'ahu Allah, Mwenyezi Mungu naye atamkatilia mbali. Ndio unajikuta tunaishi katika majumba, wengine majumba ya ghorofa makubwa makubwa, ndani mna AC, ndani mna TV 3 4 mpaka 5, ana magari mawili matatu, lakini ukimuona kila saa dhiki tu. Vipi? Sina raha. Unauma hata si umu, basi tu. Vipi? Basi tu. Basi nini? Huna baraka wewe. Umetupa jamaa zako, unajiona unajitosheleza wewe ndugu yangu. Tayib. Tena ndugu zangu, kutazama ndugu zako, Mtume kasema man sarrahu an yabsuta lahu fi rizqihi, mtu ambaye kwamba anataka Mwenyezi Mungu amkunjulie riziki zake, au yunsalahu fi atharihi falyasul rahimahu. Mtume kasema anayetaka Mwenyezi Mungu amkunjulie riziki zake na awache athari yake duniani, ajitahidi sana kuangalia ndugu zake, kile kidogo ulichokuwa nacho hicho hicho mpe ndugu yako. Wakati mwingine kumjibu mtu jambo zuri ni bora kuliko kwamba kama hata ungempa kitu ukamwambia ndugu yangu, wallahi nimeamka vibaya, lakini kama ningekuwa nayo wewe si wa kukutupa mimi, wewe ni wakula naye pamoja. Anaondoka roho yake nyeupe kabisa. Hata ungempa singekuwa na furaha namna ile. Ndugu zangu, hii ni sababu ya tatu. Sababu ya nne, at-tabkir fi talabi rizqi al-halal, kuamka mapema kwenda katika riziki ya halali. Hili jambo hili watu wengi wamelisahau, wengi wamelisahau. Mtume kasema, anaomba dua, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Mwenyezi Mungu nakuomba uwabarikie umati wangu wanaoamka mapema, wanaohangaika katika ardhi mapema kabisa. Sio mtu unalala mpaka jua linakuja kukuamsha, hapana. Lakini nani anamka mapema ikiwa muadhina anasema hayya ala salah na watu wamelala, hayya ala falah watu wamelala, nani anakuja msikitini mpaka aje akae aombe nyiradi? Maanake hii inatungwa hapa ni mtu kamka mapema kaswali msikitini na kisha karudi, anakwenda katika shughuli zake. Na kuna watu wa kheri, kuna watu wa kheri msikitini, mashallah, Allah ibarik fihim. Wakisha kuamka alfajiri wanakwenda hospitali, naam, anakwenda kutafuta amali ya akhera. Achilia mbali wewe unakwenda kazini unatafuta dunia, kuna watu wanakwenda hospitali kumhudumia mtu ambaye kwamba hawezi kuondoa mpira wa kinyesi uliokuwa kaufunga hapa. Taamal ndugu yangu, wakati mwingine Ukiambiwa jambo usilifanye limepita huku limetokea huku, lifikirie vizuri. Mtu anaacha kitanda chake, anaacha mke wake, anaacha nyumba yake, alfajiri anaacha usingizi, anakwenda kumhudumia mtu hamjui mwanzo wala mwisho, si ndugu yake, si shemegi yake, si dada yake, basi ni mwanadamu mwenziwe, ana dhiki, anakwenda haja kwa mpira. Huyu ndugu yangu anatafuta akhera, wala si dunia kabisa. Huyu huwezi siku kumpata. Na hadithi hii aliipokea sahaba akiitwa Sakhri al-Ghamidi. Huyu Sakhri baada ya hadithi hii anasema, mimi nikaanza kufanya biashara, ikawa mimi nikiamka alfajiri, jambo la kwanza kabisa nikishakuswali natoka na shughuli zangu, mpaka kawa tajiri. Angalia, kapokea maneno ya Mtume, kafanya tatbiq, kafanya implementation, kafanyia kazi, katajirika. Katajirika. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Hawaambii maneno yakaingia huku yakatoka huku, la, wanafanyia kazi. Idhan asbabul baraka tumetaja nne. Ya kwanza at-taqwa, ya pili qira'atul Qur'an, ya tatu silatul rahmi, ya nne at-tabkir fi talabi rizqi al-halal. Tuongeze nyingine tatu haraka haraka ili tupate angalau saba, kila mmoja aondoke hapa akazifanyie kazi. Zikiwa saba, mtu anaweza kupata tatu, mwingine akapata nne, mwingine akapata mbili. Alhasil ikawa mtu Ijumaa imemsaidia, kaondoka hapa na kwenda kumtafuta mtoto wa dadake ambaye ndo silatu rahmi yake, anamtafuta, anampelekea kitu. Vipi? Nimekutumia 5,000, alhamdulillah, ushapata baraka. Vipi? Nimekutumia 2,000, alhamdulillah. Vipi? Nakuuliza hali tu mdogo wangu, hujambo? Khalas, hakuna kubwa. La nne ndugu zangu, at-tawakkul. La tano min ashabi husuli baraka, la tano at-tawakkul ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wengi katika sisi hatuna tawakkul, tunategemea kazi zetu, tunategemea matajiri, tunategemea magari, tunategemea marafiki, tunategemea si wawenza, tunategemea si makundi, hatumtegemei Mwenyezi Mungu kidhati. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi sahihi, hadithi amesimulia Saidna Umar radhiallahu anhu. Saidna Umar anasema hivi, Bwana Mtume amesema, law annakum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yurzaqu at-tayr. Anasema Bwana Mtume, ingelikuwa nyinyi Waislamu nyinyi mnamtegemea Mungu kikweli kweli, hasa Mwenyezi Mungu angekupeni baraka zake na riziki zake kama ndege. Ndege ndugu zangu wanatoka katika majumba yao. Mtume akasema nini? Takhdu khimasa, wanatoka kuwa na njaa asubuhi, tena wanaimba, wanacheza, wanalia hivi, wanatoka. Ndege ndugu zangu hawakwenda kusomea CBE Business College kwamba sasa wanajua namna kufanya biashara. Ndege hawajui namna agriculture, ndege hawajui kukaa darasani, ndege hawana kiwanda, ndege hawana shamba, ndege hawana chochote. Wanatoka asubuhi, wanakurudi jioni wameshiba. Kwa nini? Kwa sababu wanamtegemea Mwenyezi Mungu kikweli kweli. Sasa sisi hilo hatuna. Kila mmoja ana shaka shaka fulani hivi. Ukiambiwa toa, toa, utakitoa mbele ya Mwenyezi Mungu utakikuta, anatia shaka. Sijekuwa wanakula hawa, na wasiwasi mimi. Ndugu yangu wewe, ukishakuambiwa na imamu wako ukamtilia shaka, nani utamuamini dunia hii? Hebu fikiria, imamu wako anakwambia toa, kuna msikiti au kuna wagonjwa, unaweza njoo tukupeleke Jumatatu, Jumatano twende mpaka kule kule kwa, tutakuonesha huyu umemwona huyu, huyu kachomwa moto katika fuko la uzazi, umemwona huyu, huyu sijui kachomwa pahala gani, umemwona huyu, tutakuonesha, njoo. Anatoka anakaa pale pembeni. Nisiamini kabisa. Unajua maisha wa siku hizi mimi natia shaka sana ya mambo. Ndugu yangu wewe, sisi ndio tupo, ndio tuliobakia wa kutuamini, ndio tunakuongezani katika ibada zenu, sisi ndio tupo. Hawana nataka wewe ndio waje useme uamini, hawapo tena. Hakuna Uthman wala Abu Bakar wala Ali wala Talha wala Zubair wala Abdillahi, tupo sisi ndio tupo, tukwambie utuamini. Idhan atawakkul. Nataka haya mambo ya saba ndugu zangu, nisome dakika mbili tatu. Jambo la tano, la sita, Katika mambo ya ambayo yanapelekea kupata baraka, iqamatu salati ala waqtiha, kujitahidi sana kuja msikitini on time, kuja msikitini katika wakati wake. Hili jambo ni kubwa sana bila Mwenyezi Mungu, kama tunajua maana yake. Wengi wanakuja msikitini alafu wanasimama nje, anasubiri imam kishafunga sala ili naye ndio apate kuwahi. Ndugu yangu, unakosa takbiratul ihram, unakosa baraka nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu, unakosa baraka. Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema kwamba wa'mur ahlaka bis-salati, waamrishe watu wako swala, wastabir alaiha, mwenyewe jifunge ufanye. La nas'aluka rizqa, sisi wewe hatukutaki riziki kutoka kwako. Ukiswali kwa wakati wake, riziki tunakupa sisi. Nahnu narzuquka, sisi tutakupa riziki wewe ukifata masharti haya. Nimalize haraka haraka kwa sababu ya muda. Jambo la mwisho ambalo ni la saba ni dawamu istighfar, kuwa mara nyingi unaleta istighfar. Hii ni jambo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, kule istighfar. Kama Allah anasema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwal wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Mambo mengi utapata kwa istighfar. Mpaka imefika pahala anasema sahaba Ata ibn Abi Marwan, mmoja katika masahaba, anasema kuna kipindi fulani katika mji wa Madina kulikuwa na ukame, tukatoka tunakwenda kuswali swalatu istisqa kama ile siku ile ya kuomba mvua. Anasema kila nikimtazama Umar hana anachozidisha zaidi astaghfirullah, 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 bas. Anasema kila nikimtazama Amiri al-Mu'minin Umar bin Khattab anaomba dua gani? Hana zaidi ya istighfar. Kwa ndugu zangu, mambo haya saba tuyakamate na tuyafanyie kazi. Mwenyezi Mungu atatubaraka baraka kwa sababu yote haya yamo ndani ya Qur'an. Ayuha al-ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala ya'murukum bi amrin bada fihi bi nafsi wa thanna bi malakin sabbih al-qudsi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri al-hakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بعفوك سانك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطفنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، وفك أسرنا واجبر كسرنا، وبلغنا مما يرضيك آمالنا، واختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.